Kaka vipi kaka?
Jambo kaka.
Jambo jambo.
Inaonekana ni mgeni katika hii mtaa.
Ndiyo kaka.
Unajua mtaa?
Sijui kaka mimi.
Unatokea mtaa gani?
Hapo chini.
Sasa kwa taarifa yako, hii mtaa wetu na vitu ambazo zinafaa zifuatiliwe.
Vitu gani kaka?
Sikia, hii mtaa wetu hatutaki watu wenye umbea, na pia ukikuwa na pesa lazima ulete pesa mtaa kwetu Kilindini.
Lakini kaka, ukijua mimi si mbea kaka.
Penda watoto ila hatupendi utoto. Ukileta ujinga hapa katika kilindi chetu tutakupoteza.
Lakini kaka nimekusikia, basi acha niende, nachelewa sasa kaka.
Kwa sasa tutakuruhusu uende, lakini unafaa tujue sisi ni akina nani.
Lakini kaka acha mimi niende, nachelewa kaka basi.
Ni sawa, ondoka.
Sawa kaka, pamoja basi kaka.
Tutapenda damu baridi kama hiyo. Tushapata damu Kilindini, tutakunywa damu.
Jambo kaka.
Jambo.
Kaka. Tangu siku nyingi, tangu mimi na wewe tuonane, siku nyingi sana kaka.
Siku mingi umepotea.
Kaka. Lakini kaka, tunatoka masomoni mjini ndo kuingia sasa kaka.
Masomo yakoje?
Haya yako vizuri kaka, lakini nilipofika hapo njiani hapo, nilipokuwa naja zangu huku, napata na kijana mwingine aniongelesha maneno ya kutisha sana.
Anakutisha?
Ndiyo kaka. Lakini kaka kijana mwenyewe ni mfupi, alafu mrefu kidogo. Alafu kijana mwenyewe amvaa shati ya yellow.
Ah, achana hawa walinzi wa kijiji.
Kweli kaka?
Eh.
Walinzi wa kijiji ndio maanisha nini kaka?
Kijiji hiki kina siri kubwa. Usitake kujua.
Lakini kaka, hata kama kina siri kubwa, si uniambie siri yenyewe siri gani kaka? Lakini hata kama siri yenyewe siri kubwa, si uniambie kaka.
Usitake kujua.
Kaka, pia kwetu kuna walinzi pia, na mimi mwenyewe pia ni mlinzi.
Kiburi, hicho kiburi chako ndo kitakuponza.
Kaka, naweza pata maji ya kunywa?
Maji ya kunywa usijali, acha nikakuletee.
Sawa kaka.
Chumba. Ulisema ogopi? Sasa tutamkula nyama. Tulia.
Kaka. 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 Kwani kaka ameenda wapi amemwacha hapa? Ama ameenda mizunguko? Sawa.
Kaka, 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 nimefukuzwa kwenye hichi kijiji kina wachawi. Kaka, kaka nisaidie kaka. Kaka, kaka vipi kaka? Kaka nisaidie. Kaka, kaka, hichi kijiji kina wachawi. Kaka, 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 kaka. Huku, huku, huku.
Ulifikiri unaweza kututoroka? Tulikwambia hiki kijiji ni cha wenyewe, ukajidai kiburi. Ushaambiwa na mwenzetu, twapenda watoto ila hatupendi utoto.
Nisamee, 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 nisamee.
Unadhani tunaweza kukusamehe kirahisi? Si ulijibu jeuri, ulikuwa unajiweza. Ngoja sasa nikuonyeshe.
Nafiki atamiliki huyo, huwa atamiliki huwa si moja. Asani. Kaka vipi? Mbio nyingi za nini?
Dada, hivyo unione mimi wanimwagia maji dada?
Nini? Haku mimi wewe unatoka huko, mimi nilikuwa nataka kumwaga maji hapa. Sasa ukaanguka. Mimi naye nilikuwa namwaga maji. Kwani shida iko wapi? Si kwa kibahati mbaya.
Hata kama mwaga maji, atakana uangalie pale penye pa kumwaga maji.
Kwa hiyo mwenye macho ambayo tazama, usingetumia akili yako katembea vizuri hapo usingeateleza ukaanguka.
Oh, dada,
Omba nini? Jina langu si lingine photocopy.
yaani wewe wakujibisha mimi hivyo?
Uko nataka nimjibishe nani?
Chunga kauli yako.
Nakupiga na hii beseni hata.
Jaribu wewe, hii namba uliochezea si wewe.
Nini? Na pia ujichanganye ponge 18 zangu pia utapenda.
Wewe mwanamke umeingia cha kike.
Wewe umetaka cha kiume. Kwani wewe ujikwai?
Lakini dada, tuachane na hayo.
Ehe, kuna nini?
Kuna kaka sielewi anatokea mara waje mara wanatokea wanapotea, sielewi.
Makaka watu kwanza wanakaa jana.
Siwajui mimi dada.
Kwani wewe ni mgeni kwenye hiki kijiji?
Ndiyo dada, nisaidia.
Hey, mama mkubwa umeyakanyage sasa. Sasa hapo unachotakiwa kufanya ni utoe sadaka ya walinzi, manake wale ni walinzi wa kijiji. Umeyakanyaga hapo sasa.
Sadaka.
Ndio.
Siku kaka, utajionea mambo katika hiki kijiji, utajuta ni kwa nini umekuja hapa.
Maajabu.
Kijana ameleta ushindani katika mtaa, lakini inaonekana ile pete yake ina nguvu.
Sasa tutafanya nini?
Ile pete ni urithi wa mababu wa mababu. Tunahitaji hiyo pete
Sawa.
ili tuweze kulinda mtaa wetu. Hii ndiyo kijiji chetu. Watu wameishi kutuheshimu, lakini kijana yule anataka kuvunja heshima. Nyama ndogo, kabla leo kuisha, tunataka nyama yake. Usiku wa manane kama amelala, tunahitaji nyama yake, tunahitaji nyama. Tunaweza potea.